Kuhusiana na namna taasisi inavyojiendesha na kusafisha mji, kwani hata ujenzi holela nao ni uchafu. Na sasa tumsikie basi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye amechukua nafasi ya Said Meck Sadiki ambaye ameenda kutumikia mkoa wa Kilimanjaro na pia ni mwenyekiti wa kikao hichi, na tumsikilize mtazamaji.
Temeke hoye! Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi na heshima na kibali alichonipa cha kuwa mtumishi kati ya watumishi wachache tena mwenye umri mdogo ndani ya serikali ya awamu ya tano nikitokea kwenye awamu ya nne. Ningependa pia kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa nafasi aliyonipa, sababu nilipata bahati ya kuteuliwa mara mbili. Mara ya kwanza aliniteua kuwa mbunge wa Bunge la Katiba na mara ya pili akaniteua kuwa mkuu wa wilaya katika wilaya ya Kinondoni. Namshukuru kwa sababu alichukua nafasi ya kipekee. Umri wa vijana si rahisi sana kuaminika, lakini aliamini ya kwamba vijana tunaweza, na hakusita pasipo na mashaka akatupa nafasi ya kuongoza wilaya ya Kinondoni. Pata neema ya kuishi pale na kufanya kazi pale, na tumepata misukosuko na changamoto za hapa na pale ambazo katika utumishi wowote huwezi kuziepuka. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru sana watumishi, kuanzia sekretari wangu katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni, dereva, mpaka wale walinzi, mgambo wangu na watumishi wote wakiwepo na watumishi wa manispaa kwa ushirikiano na nafasi walionipa katika utumishi niliokuwa nao. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wadau wa maendeleo katika wilaya ya Kinondoni. Tulikuwa na mawazo mbalimbali na kila mawazo ukiyasema walikuwepo wanaoweza kuyaitikia na kuyafanyia kazi. Kwa hadhara hii nipende nafasi hii kuitumia pia kuwashukuru wao kwa moyo wao na mchango wao. Kumbuka siku moja wakaja ndugu zangu kile chama au umoja wa mafundi gereji, wamebeba mifuko yao ya simenti 50 na mabati yao, wakasema na sisi kwa nafasi yetu tunapeleka mchango wetu kwa ajili ya kuchangia elimu. Nawashukuruni sana. Wengi walichangia na wengi waliguswa, na hatimaye tukawa na mifuko ya simenti, tukawa na mabati, na wengine waliguswa kwa namna moja au nyingine. Na hivi karibuni siku ya Jumapili iliyopita ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa naenda kuzindua msingi au kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa ghorofa moja kwa ajili ya kuhakikisha Mwananyamala inakuwa na ICU, Mwananyamala inakuwa na vyumba vya upasuaji, na Mwananyamala inakuwa na viwango vinavyoweza kustahili ili kupunguza wagonjwa wanaokimbilia Muhimbili. Kwa hata wale walioamua kutoa support yao, watu wa GSM, nao nashukuru sana kwa sababu wamenipa jengo na mpaka sasa hivi wanaendelea kujenga. Na majuzi nilipoteuliwa nikamwambia nimeshakuwa mkuu wa mkoa, kwa hiyo nina wilaya zangu tatu. Sasa ile amani mlionayo hii nataka niipeleke Temeke na Ilala. Wakasema mkuu wa mkoa tunakuunga mkono, ukifanya ziara kwenye hospitali ya Ilala, ukifanya ziara kwenye hospitali ya Temeke, tutakuwa pamoja nawe na ujenzi utaanza mara moja kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Tanzania. Nimeyasema haya kwa sababu hayo ni sehemu ya mambo ambayo naamini yamenisaidia kwa kiwango fulani kusogea Temeke na Ilala. Sababu unaweza ukafanya mambo yakakufanya badala ya kutoka Kinondoni ukabaki Kinondoni, Kinondoni, mwisho unatolewa kabisa.
Sasa kuna mambo ukiyafanya yanakusogeza sogeza, unapata mahusiano ya wilaya ya Ilala, unapata mahusiano ya wilaya ya Temeke, na mwisho wa siku leo naongea nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ili nichukue fursa hii pia kumshukuru sana mwenyekiti wangu wa wenyeviti wa mitaa wa wilaya ya Kinondoni. Wenyeviti wa wilaya ya Kinondoni nafikiri tunafahamiana sana. Naomba makofi mengi zaidi tena. Wenyeviti wa wilaya ya Kinondoni tunafahamiana, na leo nitawaibia siri watu wa Ilala na Watemeke, na msijisikie vibaya watu wa Kinondoni kwamba mipango yetu ile ya kwenu sasa inahamia Ilala na inahamia na Temeke. Kwa ile furaha mlionayo, baada ya muda fulani na nyinyi mtachangamka na wala watachangamka, mwisho wa siku Dar es Salaam itachangamka. Lakini kipekee sana naomba nimshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ninazo sababu nyingi sana za kumshukuru, lakini niseme sababu moja kati ya nyingi ambazo na nyinyi mnaweza mkazifahamu na wakati mwingine hata mimi sizifahamu. Siku ya Jumapili ilikuwa ni siku yangu ya kwenda kutoa shukrani kwa Mungu baada ya kutimiza mwaka mmoja wa kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Niliona moyoni mwangu ya kwamba na kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwanza kwa kuwapa watu mamlaka ya kunifikiria, lakini cha pili kwa kuwapa watu moyo wa kunisapoti, lakini cha tatu kwa Mungu kunipa mawazo na maono ya mimi kufanya kazi. Kasema muungwana hurudi na kusema asante. Kwa hiyo nikaenda kanisani, mimi na mke wangu tukamshukuru Mungu, tukaahidi na sadaka yetu ya shukrani yetu. Tulivyotoka pale tunakimbia kwenda kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa pale Mwananyamala. Namaliza ndio naanza kupata habari ya kwamba hongera, umeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninaamini uteuzi wangu una mahusiano na Mungu. Una mahusiano na Mungu kwa sababu moja, umri wangu hauruhusu kuwaongozeni nyinyi kwenye huu mkoa. La pili, uzoefu wa mwaka mmoja hautoshi kunifanya kuwa mkuu wa mkoa. La tatu, namna ambavyo nimepatikana ni kazi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru Rais sana, na mimi naamini anaisikia sauti ya Mungu, na ndio maana akina Makonda tukawepo. Wenye viti wangu, ni vyema pia mkafahamu Makonda ametokea wapi, ili mnapomwongelea mkuu wenu wa mkoa mnamfahamu. Makonda ni mtoto pekee katika familia ya Mr. and Mrs. Makonda, ambaye mama yake ndio msomi kuliko watu wote, darasa la 7. Baba hakubahatika hata kuanza darasa la kwanza. Baba yangu amekuja kupata ufahamu baada ya kuchukuliwa kipindi cha vita ya Uganda akiwa ni mchunga ng'ombe. Mwili wake ulimsaidia kuingia kwenye jeshi. Walipomwangalia wakasema, wewe unaweza kwenda kupigana hata kama ukifa huko, lakini mwili wako angalau unaweza kubeba bunduki. Kwa mzee ameingia jeshini na akafundishwa kwa ajili ya vita, na ndio miongoni mwa wazee waliolipigania taifa hili na kulinda mipaka ya taifa letu. Kwa hiyo maisha yangu yamekwenda, na mwisho wa siku wakati niko chuo kikuu pale Moshi, ambapo hata baba hakijui, na mimi nawapongeza sana vijana wenzangu, angalau wakianza kwenda shule wanachukuliwa na wazazi wao wanapelekwa shule. Baba anahangaika kutafuta shule. Mimi baba hakuhangaika kutafuta shule, alivyoniweka la kwanza ikatosha, sababu yeye alienda kipindi wanaandikishwa wamechelewa, alafu akawaia kutoka. Yaani unaenda unakuta wameshafunga mlango, unawahi kurudi.